Sana. Mungu alimfunua kwetu. Jambo la kwanza, Mungu alimfunua Yesu Kristo kuwa ni mwanawe mpendwa anayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, fuatilia mahubiri yetu kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, na Mungu wetu anakwenda kukuhudumia. Haleluya. Wewe unayetutazama online, unayetutazama kwenye social media, neno la Mungu na somo la leo ni ufunuo juu ya Yesu Kristo. Mungu alimfunua Yesu Kristo kuwa mwanaye wa pekee aliyeacha enzi yake akaja duniani kwa ajili ya kutuokoa wanadamu pamoja na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kesi yako ni dhambi, wazungu wanasema worry not. Tunaelewana watu wa Mungu? Worry not, kwa sababu the revelation of Jesus Christ cures the issue of sin. Ufunuo wa Yesu Kristo unatibu kesi ya dhambi. Yesu Kristo alifunuliwa kuwa ni mwana pekee aliyeiacha enzi yake. Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu. Aliyeiacha enzi yake na kuwafuata wanadamu, kuwatafuta waliopotea, kuwatafuta walioteswa na dhambi, akayatoa maisha yake ili kila mwenye dhambi, ili kila aliyepotea asipotee tena, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nitasoma. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunuliwa kwa Yesu Kristo kumeleta uzima kwetu sisi wanadamu, kumeleta msamaha wa dhambi kwetu sisi kanisa, kumeleta kuondolewa kwa makosa yaliyotushikilia kwa muda mrefu. Yesu Kristo akasema, no, I have devoted myself to take the sins of the world. Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yako, amefunuliwa kwetu pale tulipokuwa tungali wenye dhambi, akatuokoa ili tuitwe wana wa Mungu walioondolewa dhambi na kutakaswa kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Haleluya, haleluya.